Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu fuatiliaji, siku chache zilizopita tumeona katika mtandao mwanamke aliyebeba mtoto mgongoni na kuanza kumtupia tuhuma shekhe wetu Alwalid aliyekuwa shekhe wa jiji la Dar es Salaam au shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kama sikosei. Sisi Waislamu jambo hili tulichukue katika uoni gani? Wewe kama Muislamu fahamu kwamba Allah mtukufu kwenye kitabu chake anatuambia, ya ayuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi muloamini, akikujieni fasiki yoyote yule na habari yoyote ile ihakikisheni. Na kwa maana hiyo Sheikh Alwalid yuko mbali na tuhuma alizotuhumiwa mpaka lithibiti kosa lake. Katika kusikiliza kwangu majadiliano yaliyopita baina mmoja wa waandishi wa habari wa kike alikuwa akimdadisi yule mwanamke, na aliyosema baada ya hapo yule mwanamke yeye mwenyewe anakana kuolewa na Shekhe Alwalid, kwa maana Shekhe Alwalid hajawahipo kuwa mume wake, na hili peke yake inathibitisha kwamba yule mtoto hana nasaba yote na Shekhe Alwalid, kwa sababu katika Uislamu mtoto hapati nasaba isipokuwa kwa ndoa peke yake. Hakuna njia nyingine ya kuthibitisha nasabu ya mtoto katika Uislamu, ni ndoa peke yake. Tena azaliwe mtoto katika wakati wa ndoa husika. Kwa maana yule mwanamke kudai kwake kwamba hajawahipo kuolewa na Sheikh Alwalid moja kwa moja inaonyesha kwamba amekuja katika jamii kumtuhumu Sheikh Alwalid kwa kosa la uzinifu, waliyadhu billahi, au kwa kutumia ujanja wa kuiba maji yake ya uzazi kwenda kupandikisha mimba ambayo yeye kaja na kudai kwamba mtoto huyo ni mtoto wa Sheikh Alwalid. Na kosa la uzinifu katika sheria yetu ya Kiislamu halithibiti isipokuwa kwa njia hizi mbili tu. Njia ya kwanza, njia ya mashahidi, nao ni mashahidi wanne waumini wa Kiislamu kwa kuliona tendo la uzinifu lenyewe linafanyika na wahusika ambao wanashuhudia kwamba alifanya kosa la uzinifu. Sio kuona wametoka chumbani pamoja au wamekaa wamekula pamoja au mfano hayo, la, kuona kitendo chenyewe cha uzinifu kinafanyika, nalo ni jambo gumu sana kupatikana. Njia ya pili ni kukiri kosa lenyewe. Kwa maana hiyo, ikiwa Sheikh Alwalid hajatoka na kukiri kosa la uzinifu, basi hakuna njia kumtuhumu kwa uzinifu. Ukimtuhumu kwa uzinifu kwa njia yote ile, wewe unaingia katika kosa kubwa la alqadhf, na kosa la alqadhf ni moja katika sab'ul mubiqat, katika madhambi saba makubwa yenye kuangamiza, kumtuhumu mtu kwa kosa la uzinifu bila kuwa na ushahidi uliotimia. Kwa maana hakuna njia ya kumtuhumu Sheikh Alwalid, wala hakuna njia ya kumnasibishia mtoto Sheikh Alwalid. Sheikh Alwalid yuko safi kwa mujibu wa sheria mpaka sasa hivi.
Wala tusihangaishwe Uislamu masuala hili kabisa, fahamike vizuri. Na katika yenye kusikitisha ni kumkuta mmoja anadai kwamba wanawake wana matatizo sana, na kwamba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam alikula mti aliokatazwa kula kupitia mwanamke. Mwanamke ndio alikwenda akamlaghai mume wake na kula ule mti, ambaye ni mama yetu Hawa alayha salatu wassalam. Hiyo fikra ipo katika Biblia, katika Uislamu hakuna fikra hiyo. Katika Uislamu iko wazi kabisa, Ibilisi ndio alomlaghai baba yetu. Ukienda katika Sura Taha aya ya 120 iko wazi kabisa, fawaswasa ilaihi shaitanu, shaitani akamtia wasiwasi baba yetu Adam, qala, akamwambia ya Adamu, e Adamu, hal adulluka, hivi hutaki wewe nikuonyeshe? Je, nikuonyeshe ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, nikuonyeshe mti wa umilele na ufalme usiomalizika. Sawa. Kwa maana hiyo alopata wasiwasi wa kwenda kula ule mti ni baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Na katika nyingine akamwambia tena wote wawili, baba yetu Adam, mama yetu Hawa, na wakaenda wakala mti. Kwa tusimbebeshe mama yetu Hawa kosa ambalo hakulifanya. Kosa lilikuwa la baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Sawa. Lakini baya zaidi ni kumsikia mmoja akidai kwamba DNA ndiyo peke yake itakayoweza kutoa suluhisho swala hili. DNA katika sheria ya Kiislamu si ushahidi wa kuthibitisha nasab. Sawa. Huwezi kuthibitisha mtoto kwa njia ya DNA peke yake. Mtoto katika Uislamu anatambulika kwamba ni mtoto wa mwanamme kwa njia ya ndoa. Mtoto aliopatikana nje ya ndoa, huyo ni mtoto wa mama yake, mtoto wa uzinifu huyo. Sawa. DNA haithibitishi nasabu ya mtoto kwa mwanamme peke yake. Njia ya kuthibitisha mtoto katika Uislamu ni ndoa, na peke yake katika ndoa njia ya kumtoa mtoto katika nasabu ya baba yake ambaye ni mume wa mke ni mulaana, ni kulaaniana baina mke na mume. DNA si ushahidi wa kutegemewa. DNA inaweza kutumiliwa na wahakikishaji katika kumwingiza mtuhumiwa katika masuala ya kukiri kosa lake analotuhumiwa, basi si zaidi hapo. Kwa hivyo tukadirie tu hivi kimakadirio kwamba DNA je ithibitishe unasaba baina ya mtoto na baba, basi baba hata akiri kosa lake, basi itathibitisha uzinifu peke yake, si kuthibitisha umwana wa mtoto. Tufahamu hicho kitu. Kwa hivyo DNA si suluhisho la kupata nasabu ya mtoto peke yake. Katika Uislamu mtoto anatambulika kwamba ni mtoto kwa njia ya ndoa. Basi Mtume sala salam yuko wazi kabisa alipotuambia alwaladu lilfirashi wa lilahiri lhajar, mtoto ni wa kitanda cha ndoa na mzinifu lake ni jiwe, hana chochote kile. Basi haya ni machache katika mtafaruku huu, ili kutoa tanbihi kwa ndugu zetu wa Kiislamu katika jamii ya Kiislamu, tusikae tukazitosa ndimi zetu katika sharafu ya shekhe wetu Sheikh Alwalid, Allah mtukufu muhifadhi. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Muhammad Hafiz Sawafi, na hii ni Haki kwa Dalili.